Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anatarajia kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo kitaifa itafanyika mkoani Mwanza. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima alisema kuwa maadhimisho hayo yanalenga kuendelea kutoa elimu kwa watumiaji wa barabara pamoja na watumiaji wa vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria zilizowekwa.
Mkoa wetu wa Mwanza umepata heshima kubwa sana ya kuadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kwa mwaka huu kitaifa, mwaka huu 2023. Sasa ni utaratibu wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kupanga kuadhimisha wiki hii, na maadhimisho haya yanafanyika kimkoa kwenye mikoa yote, lakini kitaifa maadhimisho haya yatafanyika hapa mkoani Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha vilivyopo wilaya ya Ilemela. Ufunguzi wa maadhimisho haya utafanyika kesho siku ya Jumanne tarehe 14 kuanzia saa 1 asubuhi, na mgeni rasmi wa shughuli yetu hiyo ya kesho anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu wanahabari, lengo kuu la maadhimisho haya ni kuendelea kutoa elimu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Kama mnavyofahamu, hii ni elimu ambayo umuhimu wake haiishi. Kadri tutakavyokuwa, kila tutakavyokaa, elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote. Manake ama tuna watumiaji wapya ama tuna watumiaji ambao hawataki kusikia. Kwa hiyo ile constant nature ya kutoa elimu kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara, umuhimu wake hauna mwisho. Kauli mbiu ya mwaka huu 2023 ni Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Na mpigwa na kwa Kiingereza hapa inasema Tanzania without road accidents is possible, play your part. Kauli mbiu hii inasisitiza kuwa kila mtumiaji wa barabara akitimiza wajibu wake kutapelekea kupungua kwa ajali za barabarani na hatimaye kuimarika kwa usalama barabarani.
Aidha, katika hatua nyingine, akitoa takwimu za ajali za barabarani katika mkoa wa Mwanza kwa mwaka mmoja uliopita, Malima alisema kuwa jumla ya ajali kubwa 81 zilitokea na kusababisha vifo vya watu 71.
Katika mkoa wetu wa Mwanza, takwimu za ajali za barabarani kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kuchukua Januari Disemba 2022, zinaonyesha jumla ya ajali kubwa 81. Ajali hizo zimesababisha vifo vya watu 71 na Watanzania wenzetu 96 wamejeruhiwa kwenye ajali hizo. Kwa upande wa pikipiki peke yake zimetokea ajali kubwa 30 zilizosababisha vifo vya watu 25 na kujeruhi watu 26. Ndugu zangu wanahabari na wadau wote tuliokusanyika hapa, mwelekeo wa takwimu hizi sio mzuri kabisa, sio mzuri. Na niwatake watumiaji wote wa barabara katika mkoa wa Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.